Kwa altar.
Mhm.
Ati yo nimekupatia condom, sijui amepatiwa mafuta sijui ya Remis.
Mhm.
Hizi ni ujinga gani unafanya? Na anacheka cheka pale.
Mhm.
Kidogo kidogo ndio huyu na TikTokers kina Kawera, watoto wadogo, mtu mzima, mtu wa kanisa, analala na watoto kijinga kijinga.
Mhm.
Mnakumbuka kuna ule msichana pia alikuja kwa accuse Kanyari alikuwa na force kulala na yeye. Hiyo story hata iko kwa channel yangu, si ndio?
Mhm.
Iko kwa channel.
Mhm.
Eh, kuna hiyo story.
Mhm. Mhm.
Aya, ndio huyu hapa Marion. Huyo tunaweza muita Kinyongi.
Mhm.
Kwa hiyo zile video anauza zile Telegram OnlyFans. Ndio hao hapo unaona wao wanakisiana, wao wanafanya ujinga gani.
Mhm.
Sasa hawa watu hakuna mtu ambaye unaweza hata ukasimama mbele ukamtetea. Unaelewa?
Mhm.
Wale watu unaweza kutetea maybe ni ule John anaitwa C what John?
John CW.
John CW, kuna huyu Pastor T. At least hao kidogo wanakuwa at least human.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Hata wakihubiri, wakitegea sadaka na vitu kama hizo, at least wanakuwa human, wanarudi, wana go back, wana give back. But these people, kazi yao ni kutake, manipulate, take, manipulate, take. Hadi lini?
Mhm.
Mpaka sasa jina la Mungu, wacha nikwambie, hakuna jina linatumika kuibia watu kama jina la Mungu.
Wacha Forex, jina la Mungu.
Jina Forex nini? You cannot compare.
Mhm.
Hakuna jina linaibia watu kama jina la Mungu.
Mhm.
Unanielewa? Hakuna shetani. Shetani sikuja sema hapo unapenda shetani, utakuwa Chief Bernard, utaona ngumu.
Eh.
Lakini jina la Mungu ai limetumika sana kunyanyasa watu.
Mhm. Mhm.
Sana sana. And we need to stop this.
Unafikiria mbona watu wanafanya hivi?
Ni tamaa. Unajua kama Owuor, ukienda Owuor, uende Kanyari, uende Ezekiel, walianza very humble.
Mhm.
Very humble. Na kwa kweli ungedhania kwamba ni utaji ama kuitwa katika kueneza injili ya Mungu.
Mhm.
Lakini zile tamaa ambazo zinakuja, unajua unapata ma private organizations zinataka kusimama na wewe, unapata kuna watu wanajitokeza, tujenge kanisa, mhubiri wa Mungu aendelee kueneza injili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile tamaa inawaingia na kiburi, sasa unafikiria ni kwa neema yao, sio neema ya Mungu. Sasa hiyo tamaa ndio waingia.
Mhm. Mhm.
Owuor anasema achukue sadaka for instance, lakini yale magari anaendesha ama yanambeba.
Lakini convoy yake pia iko na inaitangwa aje wale polisi wa kulinda nini?
Exactly. Unafikiria anaenda pale anamwambia it is the man of God you need to protect me, alafu anamfuata. Zile ni pesa. Pesa mtu wangu.
Mhm.
Sasa mnadanganywa, mnapatiana properties. Mnadanganywa kama tulisikia mapastors wa huko ama ni mabishops wanapewa gari, wanapewa nyumba, wanapewa chakula na watoto wao wanasomeshwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hupewi pesa. Hey, bro, ngori. Sasa we una freedom, ukitoka pale unatoka chupri.
Yeah.
So you have to stick there. Hizi gari zinatoka wapi?
Ukitoka huko hauna anything.
Hauna anything.
Mhm.
Yaani mwanzo unaanza zero, scratch.
Mhm.
Na unajua kama unaanza scratch, you are vulnerable.
Mhm.
Mtu anaweza akakuua. So inabidi mstick pale kwa uoga.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So it is just full manipulation. Ule mzee anafaa kukamatwa.
Mhm.
On a very serious note.
Owuor mwenyewe.